Matokeo ya kufungwa goli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad.
Asante. But all I can say, this is football. I had a lot of hope today that we are going to win, but unfortunately, we have been scored 3 goals, but not 5 goals. What I can say, haijafika hamsa, ndo nachomshukuru Mwenyezi Mungu tumefungwa.
Naombea zisifike hamsa.
Zisifike hamsa, maana zingefika hamsa Tabu ingekuwa kubwa.
Tabu ingekuwa kubwa.
Na nimpe pole mjumbe wetu Alex Ngai, kwa kweli nilikuwa na chat naye today, nikawa namwambiaje, mimi na hope we are going to win. Akasema kweli inshallah inshallah Lina tunashinda, maana yeye ndo amekiongoza kikosi kutoka Dar es Salaam kufika mpaka Algeria. Lakini basi nampa pole, arudi nyumbani tugange yajayo. Na unavyoangalia we are focusing kwenye mchezo wa Al Ahly. Hata hamasa tulizofanya juzi hatukufanya kwa ajili ya CR Belouizdad, tumefanya kwa ajili ya Al Ahly. But what I can say in football, when you know football, inabidi ukubali matokeo na makosa madogo madogo Yanga kwenye mipira ya set pieces bado inatupa shida sana. Ukiangalia magoli mawili yote yamefungwa kupitia set pieces. A lot of goals are being scored by set pieces. Mimi kama shabiki Lina Yanga nilikuwa naomba benchi la ufundi au uongozi wa Yanga waweze kuadjust, wa sit down hii mipira ya set pieces
Ile ni kama mpira ya cross hivi.
Eh?
Ile ilikuwa ni mpira ya cross goli mbili.
Kuna
Wanapiga counter attack.
Wamepiga ya lile la mwisho lilikuwa counter attack, lile la kwanza limetokana na set pieces, na lile la ngapi la tatu, la pili simepigwa afu then nani huyu Mdazili sijui if I'm not mistaken akakosea kupiga afu ikananili ndo ikatokea purukushani kidogo wakawa wametufunga. Ila mimi nikwambie mpira uliochezwa na Yanga ni mpira mkubwa zaidi, ni mpira mkubwa sana. Ukitaka kuamini tumecheza mpira mkubwa, nenda kaangalie ball position ilikuwa ni sawa, ni kubwa, lakini Waarabu wanatuweza wapi? Wanakuacha upossess mpira, lakini what they are going to acquire, wana acquire matokeo. What I can say, mimi siwadai Yanga, njoo tufocus hapa na Benjamin Mkapa, na natumaini even last season tulianza vibaya kwa US Monastir mpaka tukasema there is no hope of supporting Yanga, but unfortunately we had reached at the final of CAF Federation of CAF Confederation Cup. Kwa hiyo mimi Yanga sina tatizo, nimeumia mimi wananchi nimeumia. Najua kesho mtaani leo hii Zai ukimpigia tu hata sasa hivi shabiki wa Simba njoo nikufanyie interview. Yaani hata kama yuko Chanika utamuona tu aje kusema Yanga wamefungwa na CR Belouizdad. Kwa nini aiseme Yanga imefungwa CR Belouizdad, asiseme mimi nimefungwa na nyie? Why? Yaani wanatafuta Jemedari Saidi, nimeshamuona saizi yuko kwenye vibanda umiza, ndo mnamuita mchambuzi, anafanya tu hivi. Anafanya hivi mikono anashangilia. Unasema huyo ni mchambuzi, ni shabiki. Bora astike kwenye sehemu moja kwamba yeye ni shabiki, sio football analysis. That's why I say in Tanzania there is no football analysis. Kwa hiyo wakajifunze. Jemedari yani nimemshangaza.
Al Ahly wanakuja, mnawamudu kwa Mkapa na wao ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
Mimi nakwambia I'm making a promise. If you want to score Al Ahly, sijui niweke ahadi gani? Hebu nichagulie chochote Zai.
Naamini mnakwenda kushinda.
Tunaenda kushinda kwa sababu gani? Ukishaona Al Ahly tumeshakaa nao, wamecheza almost michezo kama mitatu na Simba. Kocha amekuja kuwasoma, amekuja kufanya analysis. Kwa hiyo itatokea, it will be despite a lot of despite if Al Ahly comes and scores us at our homeland. Kwa hiyo mimi na matumaini makubwa tunaenda kushinda kwa sababu ukiangalia hata uchezaji wa Al Ahly saa hizi sio Al Ahly ya nyuma. Sasa hivi unamuona mchezaji kama Modesti walikuwa wanamsifia, amesajiliwa kwa hela nyingi, mchezaji kama Tau, lakini they are missing a lot of chances. Wanakosa chances nyingi ambazo zinakuwa created. So what I can say, Yanga mimi siwadai, Yanga ni kubwa.
Mimi naamini kikosi changu. Mpira umechezwa, hatukuwa na bahati ya magoli. Ndio maana nasema kila siku kila mtu ashinde kwao. Umeelewa vizuri? Siwezi kujikatia tamaa, ndio mwanzo. Na mpira ukikosea lazima uadhibiwe, lakini siwezi kuamini au siwezi kulaumu chochote kile. Naamini kocha wetu na uongozi watalifanyia kazi hili.
Mnakuja na nyie.
Kushinda kwenu mechi zenu.
Lazima sio chini ya goli 5. Hawana mpira huo, wametuotea tu. We mwenyewe umeiangalia, umeona hawana mpira huo, wametuotea tu basi.
Asanteni sana.